Watu 6 wameuawa na vikosi vya Taliban vilivyowashutumu kuhusika na shambulio la bomu la kujitoa mhanga. Vikosi vya Taliban vimesema kuwa watu hawa wanatokea katika kundi la IS na kudai kuwa walitekeleza shambulio hilo katika shule moja nchini Afghanistan na kusababisha vifo vya wanafunzi wa kike kadhaa. Msemaji wa serikali ya Taliban Zabihullah Mujahid amesema wapiganaji hao waliuawa kwenye operesheni iliyofanywa na vikosi vya Taliban katika mji wa Kabul. Umoja wa Mataifa umesema mshambuliaji wa kujitoa mhanga alijilipua karibu na kituo cha elimu huko Kabul na kusababisha vifo vya wanafunzi 53 waliokuwa wakifanya mtihani. Tangu kumalizika kwa vita nchini Afghanistan na Taliban kurejea madarakani, mashambulizi ya mara kwa mara ya mabomu yamekuwa yakishuhudiwa katika mji wa Kabul na miji mingine. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.